Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko fresh, uko mzima. Mpenzi subscriber, mambo inaendeleaje? Unaona vile mambo inachemka. Mpenzi subscriber, ya haraka haraka, kwa sababu siku hizi niko na shughuli chungu nzima, na nimesema wacha niwaletee habari kwa mukhtasar. Sitaki niwachokeshe na story ndefu ndefu. Sitaki kuwachokesha na story ndefu ndefu. Nataka niwapatie ya second ama dakika moja hivi. Mpenzi subscriber, huo mzozo ambao kwamba unaendelea ama mapigano inaendelea kule Uarabuni ama Guba la Uajemi, kufikia sasa mmeshaelewa, mna ufahamu yanayoendelea kule. Lakini nataka tu kwa wale ambao kwamba hawajapata taarifa mpya, ni Marekani imewaomba, imetoa ilani raia wake wote waondoke Guba, raia wa kawaida na wanajeshi raia wa kawaida na maafisa wa ubalozi. Hii ni kufuatia hali vile imebadilika kule. Donald Trump alipoulizwa kwa nini amewaomba raia waondoke kule, amesema kwamba hali imebadilika, imekuwa imezorota. Na kaulizwa ikiwa jeshi ama serikali ya Marekani itapeleka ndege ya kijeshi kwenda kuwabeba ama itakuwa na operation ya kuwachukua kuwatoa kule. Donald Trump amesema hiyo itakuwa ni vigumu. Ila tu amesema kwamba yoyote yule ambaye kwamba anaweza kutoka atoke na atumie mbinu yoyote ili kuondoka katika eneo hilo. Haya yakijiri, Saudi Arabia na nchi zile za Kiarabu kadhaa ambazo ziko eneo hilo ambayo kwamba imepigwa, wameomba msaada kutoka nchi za kigeni ili kuwasaidia kuwaokoa katika haya matatizo ya mabomu, ya maroketi, ya nini. Saudi Arabia na nchi na Kuwait wanaomba jamii ya kimataifa waingilie kati, manake hali yao kule ni mbaya. Iran imesema haikupiga ama haikuhusika kupiga viwanda vya mafuta za kusafisha mafuta ama sehemu za mafuta au gesi. Lakini ni nani aliyehusika ama nchi gani iliyehusika? Wadadisi wa kisiasa na wachangamuzi wa kisiasa wameshuku kuwa ni Waisrael ama Mossad ndio wamehusika kwa kupiga sehemu za biashara kule Saudia. Wamesema kitendo hicho ya Israel ni kutaka Iran na yani Saudia waanzishe vita na Iran. Na unajua wanapopigana hawa, yule yeye ndio Mwisraeli ndio atapata nini? Atapata nguvu. Kwa hivyo Mwisraeli anataka Muiran na Saudia zipigane, ama na nchi kadhaa hapa za Kiarabu zipigane wenyewe kwa wenyewe. Alafu mkipigana, mnajua mtatumia mabomu zenyu, mtatumia masilaha zenyu, uchumi wenyu utaharibika. Na lengo ya Israel ni kutaka kuwepo na Israel kubwa, yani kupanua nchi hiyo iwe kubwa.
Na nchi ili nchi iwe kubwa ipanuke ni kuteka maeneo, yani Greater Israel, yani sehemu ama nchi kadhaa wa kadhaa ikiwemo Syria, Lebanon, Iraq, Jordan, Egypt, Saudi Arabia, nchi kadhaa wa kadhaa. Sasa kwa hivyo njia rahisi ni wenyewe kwa wenyewe wapigane, alafu silaha zao ziishe, waishiwe na nguvu, ndio Mwisraeli aingie. Sasa hiyo sasa mjadala imeingia, imekuwa kali sana kule Marekani na nchi zingine, kwamba imekuja imegundulika kuwa Mossad wamehusika kwa kumpiga Msaudi. Yeah. Sasa Msaudi afikiria kwamba Irani ndio imewapiga. Irani imekana ikasema sisi hatujapiga viwanda vya mafuta, sisi tunalenga kambi za jeshi, kambi za jeshi. Sisi hatupigi mafuta wala duka wala nini ya Saudia. Saudi Arabia na Kuwait na nchi kadhaa zimewashika, zimewakamata maajenti wa Mossad walioko katika zile nchi, na wamepatikana na vilipuzi maajenti wa Mossad. Nakwambia mambo imekuwa makali sana, imekuwa kali. Kwa kwingineko Marekani imewakashifu nchi ya Uingereza na Uhispania. Imewakashifu na kuwakemea nchi ya Uhispania na Uingereza kwa kile walichosema ya kwamba wamekataa, nchi hizo mbili imekataa Marekani isitumie kambi zao za jeshi katika operesheni ambayo kwamba inaendelea huko Ghuba. Kwa hivyo kuna malombano kati ya Uhispania, Marekani na Uingereza. Kwa hivyo na Uingereza, Marekani imekashifu nchi mbili, imekashifu Uhispania na imekashifu vile vile Uingereza kwa sababu hizo nchi zimekataa nchi zao ama kambi zao za jeshi ama ardhi yao isitumike katika vita vinavyoendelea wapi kule. Mpenzi subscriber, jambo nyingine pia ni Iran imetangaza kuwa kiongozi wa waziri wa ulinzi ya Iran ameuawa na mabomu kutoka Israeli. Israeli vile vile imetangaza kwamba imelenga jumba ama makao ya wale ambao kwamba wanahusika na uchaguzi kumteua ama kumteua kiongozi mpya. Kwa hivyo ile jumba limepigwa na ikasambaratishwa. Haijulikani kama kuna watu walikuwepo kule ama haikuwepo. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo kwamba yamefikia. Mengi zaidi nitakuja kuwaambia. Mkae hapa hapa, mimi ni The One Man Army TV. Umeona vile mambo yamechemka? Na wale ambao kwamba wa Kenya ama wana East Africa wenzetu ambao kwamba mko nchi hizo, mfanye halahala. Niliwazungumzia tangu mbeleni, niambia jameni muondoke. Muondoke mapema kabla mambo haijachemka. Sababu mambo ikichemka, usafiri wa ndege itakuwa shida, kila kitu itakuwa nini, itakuwa imesimama. Sasa nchi hiyo mambo yamekwenda yameanza kuwa moto moto, hakuna usafiri, hakuna biashara inaendelea, hakuna nini. Na Irani inasema inatumia silaha zake ya zamani, na sasa wanaingia katika silaha zingine mpya mpya. Moja ni Fatah.
Fatah haiendi hivi, inaenda hivi, zigzag. Hatari bin balaa. Kuna ingine inaitwa Zanjabil, hiyo inaenda juu alafu inamwagika kama mvua. Donald Trump na Benjamin Netanyahu wanasema wanataka Iran lazima iwasilishe hiyo nini, hizo makombora ziharibiwe kwa sababu ni hatari katika usalama wa dunia. Kwa hivyo wameogopa ajabu. Na bado Irani ina silaha nyingi sana, nyingi sana. Wamesema hawajatumia bado. Na Israeli imesema wataendelea kuishambulia Iran. Kwa hivyo mambo bado bado kabisa. Haya, tukutane katika video nyingine. Mimi ni The One Man Army. Subscribe na ushare. Jambo nyingine ambayo kwamba naweza kusema ni jambo kadhaa nyingine ambayo kwamba naweza kusema ni jambo nyingine ambayo kwamba naweza kusema ni kwa nini hapa kuna AI, yani artificial intelligence, artificial intelligence post. Kuna watu wanatumia, wanapiga, wanatengeza mavideo za fake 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 hapa. Kwa hivyo mtahadhari. Kuna video mkiangalia tu namna hivi hivi mtu anaweza fikiria ni za ukweli, kumbe ni artificial intelligence or artificial content ama creation. Kwa hivyo muwe hatari sana, na wengine wanaweka video ya zamani, lakini sasa mambo yamechemka. Kwa hivyo watu waangalie vile mambo yanavyokwenda, waangalie ni hizi content ni original ama si original. Yangu mimi nawapatie, nafanya utafiti, manake niko hapa Italy, niko hapa napata hiyo habari, ndio huwa nafanya research nawapatia, siwapatii vitu fake fake. Kwa hivyo mjihadhari na fake fake content, sawa? Mimi ni The One Man Army TV, tukutane katika video nyingine.